Mambo vipi jamani? Mimi naitwa Ryuta. Hakuna Ryuta, hakuna furaha. Tanzania wa Japani walikuwa wengi, walikuwa wanafanya kazi kwa volunteer kama mimi. Leo rafiki yangu mmoja anatufundisha jinsi ya kupika chakula cha Kijapani. Alikuwa anafanya kazi mkoa wa Mwanza, alikuwa anafanya kazi afisa maendeleo. Kwa hiyo tuangalie.
Habari za leo, mimi naitwa Kanade. Leo nataka kupika chakula cha Kijapani kinaitwa Daigakuimo. Tunatumia hiki viazi vitamu. Huku Japani tunalima viazi vitamu kama nyie wa Tanzania. Sasa tuanze. Tunaandaa viazi vitamu na sukari na maji. Basi. Sasa tukate, tunakata kama hivi kidogo kidogo, tunakata kama ukubwa kama hii, ukubwa kama hivi, halafu weka majini. Tunakata viazi kama hivi, ukubwa kama hivi, halafu weka. Tunatumia sufuria moja tu, halafu weka mafuta, kanza mafuta. Ikiwa moto mafuta, weka viazi uliokata. Uangalie ili usiungue. Kaanga viazi, rangi yake inakuwa njano. Ikikaangwa vizuri kama hivi, weka sahani mara moja. もういいだろう。もういいだろう。よし。そして、そして。Halafu weka maji na sukari sufuria.
Chemsha maji na sukari. Sukari inayeyuka majini. Ikiwa majimaji bado sio tayari. Chemsha vizuri. Kama hivi, hii tayari. Sasa weka viazi tuliokaangwa. Alafu koroga vizuri. Weka viazi, alafu weka vizuri. Alafu koroga vizuri. Ikiwa tayari, weka sahani. Tumemaliza. Hii ni Daigakuimo. Sasa tule. Kinanukia. Tamu sana.
Umefurahi? Kama umefurahi, naomba bonyeza button ya fuatilia. Utaweza kuangalia video nyingine. Asanteni.